Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, Jenerali mstaafu Venance Mabeyo amesema ipo haja ya kuwasaidia wananchi waliotoka hifadhini humo kwenda Msomera kupewa elimu zaidi ya masuala ya kilimo. Jenerali mstaafu Venance Mabeyo amesema hayo kwenye ziara yao ya siku moja yeye na wajumbe wenzake wa Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro ya kutembelea kijiji cha Msomera kwa lengo la kukagua shughuli za maendeleo, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kuteuliwa, na kusema kuwa wananchi hao wamebadilika kimaendeleo.
Tuwa encourage na wengine. Hapa tumeona, naona nyanya hizi ni nyingi sana. Na umelima kisasa. Hata yangekuwa ni matuta matano tu, alikuwa anaonyesha ubora wa kilimo cha huku ukilinganisha na cha kule Ngorongoro. Hakipo kule. Kwa hiyo mimi naona ni faida kubwa. Ni nzuri sana. Tumefika Ngorongoro, tumeona kule walikoondoka. Kwanza eneo dogo sana. Hawezi kujipanua, hawezi kujiendeleza.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe kwa upande wake ameeleza kuwa licha ya kilimo cha nyanya kinachofanywa na wananchi hao, pia wanalima mazao mengine ili kuweza kujiendesha kimaisha.
Hapa tukaotesha kila aina ya mti. Tulifanya kama shamba darasa. Sisi hapa tunaita hili ni shamba darasa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuwahamisha tu waje, aliwapa hela. Kwa hiyo kila mtu na akili yake. Ndugu yangu huo hela aliyopewa akahakikisha anakuja kuinvest, sio tu kuhama, akaitumia ile hela vizuri kuinvest. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha ndugu zetu wanaohamia hapa watumie pesa vizuri, ile hela wanayopewa. Kuna sio nyanya tu, kuna 5 varieties za vitu mbalimbali.
Mkazi wa Msomera Samuel Huho amesema walifundishwa jinsi ya kuweza kuendesha shughuli za kilimo na ndio sababu amefanikiwa kuanzisha kilimo cha mboga mboga kwenye eneo hilo.
Hiyo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilitembeza sana sehemu mbalimbali ili walau tuweze kubadilisha mawazo na kuona ni kipi kinaweza tukakibeba kija huku tuweze kuiga. Kwa hiyo ikawa hata wataalamu wametupa wao ndio wamekuja hapa wametuonyesha utaratibu huu wa kulima. Bora tu ufidie tu zile gharama zake. Kwa hiyo hata wataalamu ndio wao wametuletea ili tuandalie kilimo.
Kamishna msaidizi mwandamizi maendeleo ya jamii mamlaka ya hifadhi Ngorongoro Mdala Fedes ameeleza kuwa mwamko wa wananchi hao umetokana na hali halisi ya kule walikotoka kwa kukosa maeneo.
Maisha waliokuwa naishi kule ndani yalikuwa na dola siku hadi siku kutokana na sheria za uhifadhi zilivyokuwa ngumu ambazo haziruhusu shughuli nyingi za kimaendeleo kufanyika ndani ya hifadhi. Sasa walivyohamia hapa, kama unavyoona, maisha yamebadilika. Wameanza kulima, kule walikuwa hawezi kulima. Lakini ufugaji wa huku na mazingira ya huku umefanya mifugo mingi kuwa na afya. Kwa hiyo kuna maisha mengi ambayo yamebadilika na hata afya zao ukiangalia kwa kweli zimebadilika sana.
Kutoka hapa kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.